Well, very good morning, Brenda. And from Mombasa, there are reports that we received since yesterday that a body has been lying here for the better part of this week, and this is after a 17-year-old boy from Malindi that, according to the parents and relatives who are here, claim that he was shot by the police, and they are here to try to move the body so that he can be buried. But I want to bring in the parents so that can be able to talk more and understand what happened and what clearly they know about this issue. Mami, unaweza anza kwa majina yako alafu tuambie labda wewe ulipataje taarifa za kifo cha mwanao?
Mimi majina yangu naitwa Valeria Sabala Manyenya. Ilikuwa saa 12 nilituma mtoto wangu kwenda kuchota maji, na tena nikawa nimetuma aende apeleke pesa mahali fulani. Sasa atoke na huko aje achukue maji, nilingojea sikuona. Kufika saa 2:30 nikaona watu wamekuja nyumbani wakiniulizia Kadenge yu wapi. Nikawaambia Kadenge hayuko, hajakuja. Nikauliza ni nini mbaya, wakanambia kwamba Kadenge maaskari wameshuti mtu wameua. Lakini sasa watu wanasema kwamba ni Kadenge, lakini wengine wanasema si Kadenge. Ndio maana tumekuja confirm hapa.
Msha confirm ni yeye?
Sikupata, nilivyoondoka sikumpata. Nilimtafuta sikumpata. Nikaona kwamba maana nilisikia watu wengine walikuwa hapo mahali walikuwa wamekimbia. Sasa nilikuwa na hope ya kwamba atafanya nini, atarudi. Maana vile walikuwa wanasema, nikawauliza, walisema anaweza kuwa ni Kadenge ama siye, lakini watu wanasema ni yeye. Nikawauliza kama mna doubt ya kwamba si yeye, alikuwa amevaa nguo gani? Wakaniambia kwamba alikuwa amevaa nguo ya blue juu na white chini. Nikawaambia Kadenge hakuvaa nguo hiyo, ila alikuwa amevaa green juu na dark blue chini, kinyasa. Hai, yani group tatu zilikuja, wakaniambia basi kama ni hiyo, lakini si kama ni nguo ya blue si yeye. Hasa nikawa na ile shauku, sijui la kufanya, lakini moyo ukaniambia ondoka uende angalie mtoto. Nilivyoondoka nikawa siwezi, maana nguvu zilinisha, ikabidi nianguke chini. Nilivyoanguka chini nikapata fahamu, ndio nikaambiwa na jirani usiende huko, ile kitu ni tuende mochari. Maana polisi wamechukua mwili na wameondoka nao mara moja.
Mlifika lini hapa mochari na mmebaina nini?
Tulifika hiyo tarehe 16 usiku saa 3, tukapata kwamba mwili ulikuwa umeletwa pale emergency na ukaandikishwa ukapelekwa tayari mochari. Kwa hivyo tukaambiwa kama ni kuona mpaka tungojee kesho ambayo ilikuwa ni Friday saa 3 ndio mochari inafunguka. Nikaja hapa nikathibitisha kwamba kweli ni yeye.
Labda sijui nikija huku mbele, labda wewe unaweza kusema nini kuhusiana na kisa hichi?
Naitwa Jonathan Hare kwa majina, na kulingana na ile vile ilivyotokea, sikuwa nilikuwa niko kazini, nilivyopigiwa simu kukimbia nyumbani kuja nikapata hawa vile wanahangaika, ikabidi tushikane tuje Coast General kujua hiyo habari iko vipi. Sasa katika hapo siku yake ya kuamka asubuhi ndo tukaja tukapata mtoto ni yule wetu ambaye alikuwa ameshutiwa. Kwa hivyo kitu ya kuhuzunisha sana ni kwamba why do they shoot a 17-year-old guy, eh? A form 3 guy to be shot by the police? Why? Which reasons? I don't know.
Alikuwa kijana wa namna gani?
Alikuwa kijana anasoma form 3.
Masomo na hali yake kuhusiana na tabia,
Tabia ilikuwa nzuri kulingana na vile ninavyomfahamu kama babake.
na labda wale ambao walikuwa nao karibu wanawaeleza kwamba alikuwa na kina nani, na mliweza kushuhudia kama ni kweli maafisa wa polisi ambao waliweza kumpiga risasi.
Hapo hatuwezi jua, maanake hatukujua ni polisi waliompiga risasi ama si polisi waliompiga risasi. Hapo hatuna ufahamu.
Alafu umepata kuona mwili labda ameweza kujeruhiwa wapi na wapi?
Alipigwa risasi moja shikio ya kutoka mkono wa kulia, risasi wa kushoto ikatoka na mkono wa kulia, risasi moja peke yake.
Asante sana, Adam. Now, maybe you could have one of the human rights activists here by the name Francis Sauma. Wewe labda umepata kushughulikia masuala haya, labda wewe unasoma nini kuhusiana na kisa hichi?
Kwa kifupi, hapa Mombasa visa vya vijana hususan watoto wadogo hapa pwani na Mombasa ikizidi, kila kukicha polisi wanaua, wanapiga na miili hapa zinaletwa unknown. Na hivi sasa tunavyoongea, hata juzi kulikuwa na maiti mbili za watu kutoka Likoni, watoto wadogo wamepigwa risasi. Kwa hivyo police are trigger happy, wanaua with impunity na hakuna lolote linafanyika. IPOA pia wanakuja wanarekodi tu statement na kwenda, hatuoni natija yoyote, hatuoni kama visa hivi vitaisha. Kila kukicha basi Mombasa ni kilio, wazazi ndio hawa, vijana wadogo wanapigwa risasi na polisi. Sisi kama mashirika wa haki za kibinadamu tunaambia Matiang'i hivi sasa, Mheshimiwa Matiang'i, calm down, njoo tathmini masuala haya. Imekuwa ni kilio katika pwani yetu ya Kenya. Vijana wadogo, watoto wadogo wanapigwa marisasi kiholelaholela, na hata kama ni wahalifu hairuhusiwi mtu kuuawa. Tuko na mahakama, tuko na polisi, na hiyo yote lazima ifuatwe kulingana na wajibu wa sheria. Kwa hivyo hapa Mombasa na pwani yote visa vya watoto kuuawa ni nyingi. Tumeona Katana kule Mariakani, tumeona sasa Kadenge tena, na nobody has been arrested, na tunaona visa hivi vinaendelea. Tunasikitika sana.
Mami, wewe pia labda kwa mwisho tu, IPOA wamekuwa hapa, wameweza kuandikisha taarifa, na wewe una matumaini kwamba utapata haki?
Na matumaini ya kupata haki, manake sasa siwezi kujua ni kwa nini watoto ambao hawana hatia wawe gunned down, wawe threatened mpaka saa hii, na watu ambao wanajulikana kama wahalifu wako. Wale watoto wadogo, wale wavulana wadogo wanapopatikana wanatembea, inamaanisha kwamba watoto wa skuli wasikae pamoja, watoto iri moja wasikae pamoja. Sasa wale wahalifu wanachukua hiyo nini, wale maaskari wameshindwa kuwatafuta wale wenye kuuza bangi, wale wenye kuuza mihadarati wameshindwa kuwatafuta, wanatafuta watoto wadogo.
Asante sana mami na pole. Well, Brenda, that is what we have here from Mombasa. A sad moment for this family, but as they say that they have hope that the government apparatus should be moving in. And remember that IPOA officials have been here for the better part of since morning, and so we expect possibly there should be some prosecution and proceeding to be able to know who exactly killed the young Ashmis Kadenge, and also with regard to what has been happening to these cases, and the human rights activists saying that the police needs to move in and make sure that this has to stop. Brenda.